Hiyo ndoa ulikuwa unaifikiria utaifanya haipo.
Hasani sasa mimi inanihusu nini?
Shoga yangu imekula kwako.
Mimi inanihusu nini? Hasani mwanao wewe, aya na ndoa mimi inanihusu nini?
Ehe. Sasa wewe ulipokuwa unajua kwamba utafanya ndoa wewe ndio mama mkwe.
Mimi inani, yani swali ni kwamba mimi inanihusu nini?
Sasa imekula kwako.
Ah, mimi inanihusu nini?
Kwa taarifa yako Hasani hayupo. Unacheza hadi mziki.
Na raha zangu na maisha, kwa nini nisicheze?
Sitaki kucheka mimi.
Ah, kinachokuchekesha. Unakuja kuchekea kwenye nyumba za watu.
Unacheza kabisa mziki, unajua harusi ipo.
Sasa mimi inanihusu nini kwanza kwa mfano?
Jamani, na nimekuja tu kukupa pole. Tena pole sana.
Pole ya nini? Ya nini?
Huyo Hasani unayejua kwamba atafunga harusi, bi mkubwa hayo.
Sasa mimi Hasani, kwanza hizo shobo nao wanao, sijui Hasani, sijui nani wa nini mimi?
Upo. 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 Sasa ni kilichonileta hapa mimi ni kukwambia tu mama, rudisha pesa za watu.
Ehe. Pesa za nani nilizochukua?
Acha utapeli.
Pesa za nani nilizochukua?
Hela za mchango hujachukua wewe?
Nachukua mimi ndo mwanakamati mkuu.
Ndio uambie nao wanakamati wakuu.
Ukiwezekana kwao unapajua, unaweza ukaenda.
Ndio kilichonileta hapa.
Umesikia dada? Usitaki kuniweka roho juu mimi, kana kula tambi.
Kwanza niwaambie hivi.
Alafu kuhusu swala la Hasani, linanihusu nini na nilishakuachia wanao.
Mungu huyu, Mungu huyu, Mungu huyu. Sijui nimpe nini, mmeumbuka. Yaani kila siku mguu kwangu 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 kwangu.
Tumekumbuka na nini sasa kwa mfano?
Sasa hivi Hasani hayupo, rudisheni pesa za watu. Kama mnataka kulipa marejesho, rudisheni pesa za watu.
Kama umemchukua kiuchawi, wala sio shida zangu hizo.
Mwache njaa, acheni njaa, rudisheni pesa za watu.
Si unanielewa? Unampaekaeka tu wewe mwanao.
Msije
Yaani wewe kazi ya kumpaekaeka mwanao ndio wala mimi hata wala sio shida zangu wala inihusu.
mkamsababishia mwanangu matatizo ya kulipa madeni.
Si unaelewa? Mae mtu msababishie mwanao ana maana hela gani ya kulipwa madeni?
Mpo eh? Mpo eh? Upo eh? Maana hivi vimguu hivi vimekuwa vyeusi kila siku kuja kwangu. Sasa leo nimekuja kwako wewe.
Sasa kama tunakuja tunafuata nini labda kwako? Kwako tunafuata nini labda?
Nakwambiaje? Sasa leo nimekuja kwako wewe kukupa taarifa.
Kwamba
Huyo Hasani unayemtegemea sio atafunga harusi, wewe ndio utakuwa mama, sijui mama wa kuvishwa vitenge.
sasa wewe Hasani mimi nimtegemee nini ule upukupuku ule?
Mama nakwambia hivi, nakwambia hivi.
Huyo Hasani mimi nimtegemee nini? Wewe mimi na hao familia yako naonaga wote masnichi. Alafu kwanza mimi sitaki shobo na kwangu. Na ndio maana nimeamua kuachana na familia yako. Ina maana sitaki shobo na familia yako.
Wewe ndio snitch, wewe ndio snitch mama.
Sasa unakuja kunipa taarifa za Hasani mimi zinanihusu nini?
Wewe ndio snitch mama, imekula kwako.
Tena nakwambia hivi, naenda kukaa na yule mweka hazina, namwambia zile hela tugawane, kama unataka kunijua kweli mimi snitch.
Hasani hayupo. Ehe.
Namwambia zile hela tugawane, tena kampe taarifa na wewe mwanao.
Mtajua wenyewe mimi inanihusu nini, ndio nimekuja kukupa taarifa.
Kama umemweka msukule, umemfanyaje?
Ndio nimekuja kukupa taarifa.
Utajijua mwenyewe na uchawi wako kwenda huko babu, usinichoshe, usinikaushe maji ya mwili asubuhi.
Mwaka wenu mwezi wa tatu wa kwenu, upumbavu zenu.
Sasa sisi inatuhusu nini?
Aha.
Umemchukua mtoto kichawi.
Rudisheni pesa za watu.
Umeona jamani, yeye uchawi mbaya.
Ay, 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 ay.
Hai hatari, uchawi raha.
Leo hadi nimefurahi leo.
Ushamchukua mtoto umemweka msukule jamani. Wewe nagongesha na vichaa mimi.
Nigongeshe basi. Nigongeshe basi wewe.
Ukute mapepo amempanda, hebu nipishe. Huyu mama nyewe mnamuelewa.
Nigongeshe jamani. Ai, Hasani hayupo. Hasani hayupo.
Hasani kaenda wapi? Useme mwenyewe watu wote wasikie. Hasani kaenda wapi?
Hasani kaenda wapi? Unaniuliza mtoto wangu? Wewe ndio uliyemzaa Leba. Jamani, kuna maajabu duniani.
Hai dunia simama nishuke.
Yaani hapa kuna maajabu.
Uchawi mmeuona jamani kwamba uchawi upo eh?
Jamani, maajabu.
Mmeona uchawi upo?
Yaani mtoto wangu mwenyewe niliyemzaa miezi 9 tu unaniulizia yuko wapi? Sasa ndo mimi kwanza sitaki kuongea sana.
Nikuuliza ujue mbona unaposema Hasani hayupo? Ina maana umemchukua umemweka msukule tena eh jamani.
Sitaki kuongea maana leo nina furaha. Yaani leo kwanza hapa nikashushie Pepsi baridi.
Leo hayaonege.
Rudisheni hela za watu, marejesho, usije ukalipa marejesho na pesa za watu.
Uwe na hiyo hela. Hela zipi? Hela zipi?
Utajua wewe ziko wapi.
Yaani nakwambiaje?
Eti mnachangisha Hasani, Hasani, Hasani mwanangu, Hasani ana.
Nataka nimfuatie mweka hazina. Na zile hela na tunazila afu amede kila hela ya mtu siogopaki dudu wala mende. Sasa unajua. Siogopaki dudu wala mende.
Mama Hasani, Mama Hasani, naona leo unafurahi sana, ni unacheka sana.
Leo nimefurahi. Leo nimefurahi jamani.
Mimi namuona mtambo.
Jamani,
Hebu niangalie kwanza.
mtambo gani?
Wagesi.
Unacheka nini sasa leo?
Rudisha pesa. Nafurahi.
Nini?
Wamekula hela, wamechukua hela za watu, wanategemea harusi ipo.
Ah, Mama Salama harusi hamna tena?
Ndio mumuulize, haya Hasani hayupo, kampeleka wapi?
Inatoka wapi? Hasani hayupo. Wewe wa kwako
Ah,
Swali linakuja kwanza hapo.
mpaka unaniuliza.
tujadiliane hilo. Ujue mimi mwenyewe nilichanga.
Wa kwako. Wa kwako.
Ha, I don't care.
Kwa hiyo hela ziko wapi?
Wewe tena mimi nataka nitoke hapa niende kwa mwanakamati, niende kabisa nikamchane kama vipi zile hela tugawane.
Washaanza kudokoa dokoa kulipa marejesho.
Mgawane.
Mambo yasiwe mengi. Bwana harusi hayupo.
Bwana harusi ameyayuka.
Mtagawana mara ngapi? Mshakula hela za watu.
Hatujazila.
Washakula hela za watu hawa.
Haya tumezila sasa. Haya tumezila. Wewe umepata faida.
We mama Hasani, Hasani yuko wapi?
Hasani mimi najua alipo na sitaki kuongea.
Ni mwanao lakini.
Si mtoto wangu, kumbe unajua kwamba ni mwanangu, unaniuliza maswali ya nini?
Kashamtoa tena.
Hebu mlete kwenye shughuli basi amalize shughuli hapa.
Shughuli ya nini?
Kashamtoa tena.
Ya nini? Kuna shughuli, hamna shughuli.
Kashamtoa tena.
Hela zenyewe washakula, watafanyia shughuli na nini?
Unachosumbua mwanao asioe, shida ni nini?
Hebu jiulize.
What?
Hutaki mwanao aoe kwa sababu gani?
Nimeamua mimi mwenyewe.
Hamna, huo ni udikteta unaofanya wewe.
Hasani hayupo na mimi sijui.
Huo sio udikteta, ni mambo ya kishirikina.
Sasa nikwambie tu Hasani hayupo na sijui alipo.
Na maana yule Hasani mwanamke wanampa huko.
Yaani Hasani hayupo na
Na
Afu ajui
hujui
sijui mimi
alipo.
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 Alafu yupo comfortable kabisa.
Wewe unaelewa mpaka hapo?
Warudishe pesa za watu.
Kuhusu pesa wala hazisikuumize kichwa zikakausha maji, kakausha maji ya mwili.
Yes.
Hizo pesa kama ndo kuzila basi tushazila. Si unaelewa?
Ndo mpambane mtafute hela za watu.
Sasa wewe ndo umebugi kumuondoa bwana harusi.
Na sasa hizi natoka hapa. Sasa hivi natoka hapa naenda kutangaza mtaa mzima.
Ulitakiwa bwana harusi awepo afu ndo tuambie tulipe zile hela.
Leo lazima mjaziwe nzi hapa.
Uone. Na nani?
Sina watu wale wenye hela zao. Leo utafurahi.
Sasa mama Hasani.
Wewe ukiujua huu, mimi naujua huu dada eh? Upo?
Hebu unasemaje? Unasemaje kwamba
Akiujua huu, mimi naujua huu, kawalete hao watu.
Haya.
Afu ndo uone nitakavyowafurahisha.
Utafurahi leo. Leo utafurahi.
umesikia lakini?
Utafurahi leo.
Utafurahishwa na wewe?
Lakini mama Hasani, mjukuu yuko wapi?
Anaye, ana ulezi, ana ubibi.
Wewe acha kuniuliza maswali.
Ana ubibi, ubibi anauweza.
Mjukuu yuko kwa mama yake, unaniuliza unaniulizia nini?
Kwa mama yake nani? Tifa.
Sasa unaniuliza mambo ya mjukuu.
Sasa yeye ndo bibi.
Si tunaongelea mada nyingine, wewe unaongelea.
Kwa age sasa hivi bibi anatakiwa akae na mtoto akae na bibi, lakini bibi ulezi hauwezi.
Wewe unaongelea tunaongea mada nyingine hapa. Wewe unaniuliza mada nyingine.
Sasa bwana kwenye ubibi ana mind.
Njoo tuongelee swala za pesa za watu,
Yeye mnamuelewa huyu. Hii huyu vipi?
Aha, sawa.
warudishe pesa za watu.
Pesa na watu.
Zinakuhusu nini?
Pesa za watu.
Aye zinamuhusu nini?
Pesa na watu.
Pesa za watu walizozitia matumbo
Sawa.
Yeye inamuhusu nini?
kwenye haya matumbo haya.
Vyote ni viunganishi, pesa na watu. Pesa na watu.
Kawalete hao watu.
Pesa Wapo mtaani naenda kuwatafuta.
Tumeshaongea pesa. Watu wako wapi? Hasani na mtoto wake yuko wapi?
Yaani naenda kuwafuata. Sasa hivi wanakuja kutia timu hapa.
Hasani na mtoto wake, watu pia hao wako wapi?
Hawa wakuhusu na sijui wako wapi.
Mimi wale ndio wananihusu kuliko hata hao wachangaji.
Mimi ndo sijui wako wapi, Hasani sijui yuko wapi. Na tangu lini hajaonekana na simu yake inaita lakini hapokei.
Amna bwana.
Atapokeaje? Mtu kawekwa msukule anapokea simu. Kuna msukule unamiliki simu.
Umemuuliza Husna labda ukajua pengine yupo kwake.
Mimi siwezi kumuuliza mtu yoyote, yule ni mtu mzima na anajielewa.
Kwa nini sasa unafanya hivi?
Sasa nafanya hivyo nini? Mimi ninavyosikia yuko mbali.
Sema we mama ni mwamba.
Eti yeye anavyosikia. Dada bure huyu.
Ndio bure. Ndio bure mama, hela za watu zilipwe. Hela za watu mama zilipwe.
Alafu mwenzako mimi kuhusu hela wala hainishtui. Nadhani unanijua. Siogopa kidudu wala mende. Yaani kuhusu hela, yani wala moyo wangu una amani. Mbona kuta nacheza zangu muziki na amani tele. Alafu hamna kitu kizuri kama uwe na amani ya moyo.
Na ndio umpe na huyo mwenzio taarifa.
Mwenzangu gani?
Ndio utajua.
Mwenzie yupi huyo unamsemea?
Latifa.
Mimi na Tifa wapi na wapi?
Leo tena mmekanana.
Mbona muda tu.
Yaani nyinyi ni wanafiki.
Wewe ndio ulikuwa ulijui hilo.
Yaani nyinyi ni wanafiki alafu bora hata yaani mimi naona cheo chenu cha unafiki hata kina maana. Bora muendelee kuwa na hicho hicho cheo cha kichawi.
Wewe.